Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tungaliko katika mlango ma yuharramu ala aqaribil mayyit, juu ya mambo ambayo yanaharamishwa juu ya wale waliomkurubia maiti katika ahkamul janaiz. Jumla ya mambo hayo tungaliko bado katika jambo la kuomboleza, ni katika jambo ambalo limeharamishwa kufanywa na waliomkaribia maiti baada ya kufa mwenzi wao. Watu wanaharamishiwa mambo ya kuomboleza, na kuomboleza ni kuanzia kutoa sauti juu ya kilio, ama kutoka machozi tu peke yake si makosa, lakini kuomboleza, kunyanyua mtu sauti akasema ni kosa kubwa sana, au vitendo mbalimbali kama tutavyoendelea kuvitaja hapa. Sehemu ya 8, ani Nu'man ibn Bashir qal, kutokana na bwana Nu'man bin Bashir amesema, ughmiya ala Abdullah ibn Rawaha, alifanywa kutokwa na fahamu bwana Abdullah bin Rawaha, alizimia au alizirai, radiyallahu anhu. Faja'alat ukhtuhu Amra tabki, basi akawa dada yake bibi Amra analia kwa kumuona ndugu yake ametokwa na fahamu. Inawezekana fahamu hizi zilimtoka katika sakaratul maut au zilimtoka katika baadhi ya siku za ugonjwa wake. Dada yake akaona kama labda ndugu yake anakufa. Katika kilio chake Bibi Amra akawa ametia na maneno ndani yake, akasema wajabalahu, balaa iliyoje iliyonifika mimi leo, wa kadha, hivi mie, wa kadha, hivi hivi na hivi na hivi, kadha wa kadha. Yakamtoka maneno mengi pale, kama yanavyosikilikana maneno hayo kwa baadhi ya wanawake wengi wanapotokezewa na msiba. Taaddada alaihi, akayataja kwa idadi hayo mambo mengi hapo. Faqala hina afaqa, bwana Abdullah bin Rawaha akasema wakati alipozindukana, min irmaatihi, katika kule kuzimia kwake, akamwambia dada yake, ma qulti shay'an illa qila li, wewe hujasema chochote katika ulikokisema isipokuwa palikuwa pakisemwa kuambiwa mimi huko nilikokwenda huko, ilipotoka fahamu yangu, basi mimi nilikuwa nikiambiwa huko. Anta kadhalik, wewe ndivyo ulivyo hivyo kama alivyosema huyu dada yako. Anta kadhalik, hivi wewe Abdullah bin Rawaha ndivyo ulivyo hivi kama anavyoomboleza huyu.
Falamma mata, basi alipokufa bwana Abdullah bin Rawaha, lam tabki alayhi, hakulia tena dada yake alizuilia. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi, ameitoa Imam Bukhari na Baihaqi. Huyu bwana Abdullah bin Rawaha ambaye anamkataza hapa dada yake asinyanyue sauti ya kilio kwa maombolezo, kumwambia maneno ya kutisha sana kwamba wewe wataka kuniadhibisha mimi, hukunyanyua sauti yako ila mimi nilikuwa nikiaulizwa hivyo, wewe hivi ndivyo ulivyo. Abdullah bin Rawaha ni mmoja katika masahaba mashuhuri sana wa mwanzoni mwanzoni. Walahu qissa, naye ana kisa bwana huyu, ingawa atakitaja shekhe kwenye kitabu hichi Ahkamul Janaiz kwa mukhtasar, lakini vile vile katika vitabu vingine Hayatu Sahaba ametajwa bwana huyu. Inafaa kila msomaji aanze kupata angalau introduction jina la mtu kama huyu Abdullah bin Rawaha ni nani na kilitokezea kitu gani, yeye imani yake iko namna gani, na mtume kawahi kutamka maneno gani kuhusu yeye. Lahu kisa, ana kisa nacho tunakizungumza kwa ufupi kama ifuatavyo. Kuna vita miongoni mwa vita walipopigana masahaba vinajulikana kuwa yauma Mu'ta, ni siku ya Mu'ta. Vita hivi vya Mu'ta ni vita vimojawapo ambavyo vimeleta msiba mkubwa kwa Waislamu. Ni katika tukio ambalo haliwezi kusahauliwa katika tarikhi ya Uislamu. Akhraja Ibn Ishaqa, ametoa Ibn Ishaqa an Urwa ibn Zubair, akiwa anasimulia kutoka kwa bwana Urwa ibn Zubair radiyallahu anhuma, qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'thatan, alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu kikosi ila Mu'tatin, kuelekea katika mji wa Mu'ta, fi Jumada al-Ula, ilikuwa katika mwezi wa Jumada al-Ula funguo 7, min sanati 8, katika mwaka wa 8 Hijiria. Wasta'mala alaihim, na akawapa amri juu yao askari hao, Zaid ibn Haritha, awe kwanza bwana Zaid ibn Haritha ni amiri jeshi. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa ambaye bwana mtume kamrithi kwa Bibi Khadija, akamwachia uhuru, akawa ni mwanawe wa kulea mpaka ikafikia wakati Zaid akawa anaitwa Zaid bin Muhammad kwa mashuhuri wake. Zikashuka aya baadaye kuondosha at-tabanni fil Islam, kupanga mtu jina akawa anasabiana naye kwamba fulani bin fulani kwa si mwanawe, imeondoshwa ile, haipo. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, watoto wote waiteni kwa majina baba zao, huo ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum, kama hamkuwatambua wazee wao, basi fa ikhwanukum, watabaki kwa ndugu zenu. Lakini haifai kabisa mtoto kuitwa jina la bin baba yake ambaye si aliyomzaa. Na hapa vile vile tumegusia jambo hili, watahadhari sana wale wanawake wanaohusudu mila za kimagharibi magharibi, kuwa mtu anaitwa jina la mumewe ndio baba yake, anaacha la baba yake mzazi, anaitwa fulani fulana, mwanamke bin fulani, yani huyo mumewe. Hilo ni kosa katika Uislamu. Aya ya Qur'ani inasema ud'uuhum liabaihim, waiteni watu kwa majina ya baba zao waliowazaa. Hamkuwatambua baba zao, basi watabaki wao ni ndugu zenu katika Uislamu. Bora mtu aitwe kama hajulikani baba yake ni nani, basi aitwe fulan bin Islam, kama alivyosema Salman al-Farisi Alipoulizwa babako ni nani hasa wewe, mwenyewe hakupenda kabisa babake mtaje, anajua mwenyewe siri yake na babake. Akasema ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, sina hivyo la hivyo. Sayyidina Umar aliposikia hilo na yeye akashauki, akasema wa ana ibnul Islam, wa ana, kwa kupata ile amechagua pahala pazuri sana pa kujiita baba yake. Lakini si vyema kabisa mtu kupangwa jina la mtu ambaye hakumzaa akawa ananasibishwa naye. Unaweza kuja kutokezea ugomvi wa mirathi baadaye na mambo mengine mbalimbali. Basi Zaid ibn Haritha Mtume akaagizia, alikuwa mtumwa, lakini katika Uislamu, wa in amara alaikum abdun habashiyin, hata kama atakaa kwenye uongozi mtumwa kihabeshi, juu ya Muislamu ni as-sam'a wa ta'a, kusikiliza amri yake na kutii. Hakuna kalaba, hakuna lazima awe mtoto fulani bin fulani. Akatoa amri Mtume Zaid ibn Haritha aongoze jeshi kwanza. Waqala, na akasema Mtume, in usiba Zaidun, anaashiria kabisa kwamba kwenye vita hivi masahaba wakubwa sana wa mbele sana watatoweka. Yauma Mu'ta, akipigwa Zaid ibn Haritha hajiwezi, basi fa Jaafar ibn Abi Talib, bendera ya uamiri ikamate apiganishe vita Jaafar ibn Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali, ala nasi, yeye ndiye atakayekuwa juu ya watu amiri. Fa in usiba Jaafar, na kama atapigwa Jaafar, fa Abdullah ibn Rawaha, bendera ya vita aikamate Abdullah bin Rawaha apiganishe, iwe yeye ndiyo anotoa amri na watu wanasikiliza. Naam, yeye atakuwa ala nasi, juu ya watu amiri. Kisha hapa kakata, lakini baadaye mbele kimekuja kisa, Mtume alisema ikiwa atapigwa Abdullah bin Rawaha, basi hakuwahi kuendelea, akasita hapo tena mbele. Inshallah tutakuja kuona katika ahkam janaiz, yeye anaendelea hapo kutaja kwenye vita nani alikamata bendera baada ya kupigwa huyo. Fatajahaza an-nasu, wakajitayarisha watu, thumma tahayyau lilkhuruj, kisha wakajitayarisha kutoka watu kwenda huko alikotumwa na Mtume. Katika vita hivi Mtume hakwenda, akatoa amri hawa bwana washike uongozi, Zaid bin Haritha, Jaafar bin Abi Talib, baadaye Abdullah bin Rawaha ambaye tunasoma habari yake kwamba alipozimia dada yake alikuwa akiomboleza akisema maneno wa kadha wa kadha wa kadha, akamzuia. Unapopata kitu kutoka kwa sahaba ambaye ni mzito zaidi, unapata masnadi mazuri zaidi. Kakataza jambo mtu kama fulani bin fulani, Umar, Abu Bakar, Abdullah bin Rawaha, unapata kidogo kisa chake, unapata kujua ile imani yake, na Mtume kamtamkia naye vile vile awe ni miongoni mwa amiri mu'minin kupiganisha vita huko. Bas wa hum 3000, na walikuwa ni watu wapatao 3000, askari wa Kiislamu 3000. Falamma hadara khurujuhum, kulipofika kuhudhuria kule kutoka kwao tayari tayari, wadaa an-nas umaraa rasulillah, Waislamu waliokuwa hafifu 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 pale, wagonjwa wagonjwa, watu wazima watu wazima, wakawa wanawaaga, wakawaaga watu wale viongozi ambao Mtume kawataja wale watatu wale, wakawa wanakwenda kuwaaga wale. Maana pale ilibashiriwa wazi wazi, wako watu wanayachambua maneno ya Mtume yale. Zaid ibn Haritha akipigwa kamate Jaafari, Jaafari akipigwa kamate huyu, wanafasiri kwamba wanakwenda kuuawa moja kwa moja. Asingesema vile isipokuwa kutokea msiba mkubwa, ikawa wanawaaga watu wale. Bas wasallamu alaihim, na wakawatakia amani juu yao. Falamma wudia Abdullah ibn Rawaha, alipofika kuwagwa bwana Abdullah ibn Rawaha, maa man wudia, pamoja na wale walioagwa, baka, akalia sana Abdullah bin Rawaha. Faqalu, masahaba wakamuuliza, ma yubkika ya ibn Rawaha, nini kinakuuliza Ibn Rawaha? Faqal, akajibu, Wallahi ma bi hubbu dunya wala subabatu bikum, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakuna katika moyo wangu mapenzi ya dunia, silili dunia mimi. Maana pale ilikuwa shafahamu mpaka wao waliopelekwa wanajijua kwamba sasa tunakwenda pahala petu kulala, na wako tayari kwenda kufanya hivyo. Amri ya Mtume hiyo. Akawaambia, mimi wallahi silili dunia, wala subabatu bikum, wala sina mimi shauku ya kwamba nirejee huku tukutane, tucheke, tuzungumze barazani, tufanye istihzai na sina haja hiyo. Walakinni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ayatan min kitabillah, lakini mimi niliwahi kumsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisoma aya fulani ndani ya kitabu cha Mungu. Katika aya hiyo yadhkuru fiha an-nar, anataja Mwenyezi Mungu humo moto. Aya inasema hivi, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu viumbe ila ataufikia moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hili jambo limekuwa juu ya Mola wako Muhammad ni uamuzi ambao umeshakatwa, viumbe wote lazima wapitie pale kwanza, kisha Jahannam itachunga yupi aliyokuwa kuingia mle na yupi aliyokuwa sie. Jahannam imepewa kazi ya kuchunga pale. Kuna nani hapa? Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kwa jina lake yule ambaye kayapa nyongo mawaidha ya Mwenyezi Mungu na akajivuna. Anasema mimi msikia Mtume akitamka aya hii iliyopo katika suratu Maryam aya nambari 71. Abdullah bin Rawaha anasema falastu adri, basi mimi kinilizacho sijui mimi, kaifali bisadari ba'da alwurudi, vipi nitaweza kurudi nyuma baada ya kufika pale katika Jahannam, nitatoka vipi? Na leo Mtume tutamkia maneno hapa, tunakwenda vitani, akamate bendera Zaid ibn Haritha, akipigwa achukue Jaafar ibn Abi Talib, akishaikamata Jaafar akipigwa, ni kamate mimi Abdullah bin Rawaha. Ina maana nakwenda katika final, siku zangu za kuishi zimekwisha. Na kuna aya ya Qur'ani isemayo wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu ila atafika pale katika Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, kile jambo hili serious, imekuwa juu ya Mola wako ni uamuzi uliokwisha katwa, na mimi sijui baada ya kufika pale nitatoka vipi kurudi nyuma. Faqala almuslimuna, Waislamu wakampongeza, wakampa moyo, wakamwambia hapana hofu mtu kama wewe, sahabakumullahu, nyinyi mnakwenda mwenzenu Mwenyezi Mungu atakusuhubuni Mwenyezi Mungu katika mambo yenu yote, safari yenu ya hapa hiyo kwenda kufika hapo, sahabakumullah wadafaa ankum, na yeye ndiye atakayelinda kwenu, wa raddakum ilaina salihina, na atakurejesheni kwetu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wema. Faqala Abdullah ibn Rawaha, hapo Abdullah ibn Rawaha akatoa abiyati akasema shairi, lakinnani as'alu rahmana maghfiratan, lakini mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi anipe msamaha, na ninachomuomba nikifika huko, wa darbatan, ikiwa nitapigwa anipe pigo, dhata farghin, la kunimaliza, takdhifu zabada, ambalo litamwaga damu yangu nyingi sana, iwe shahidi, au ta'anatan biyadai harrana mujhizatan, au nikipata mchomo wa silaha ni upate mchomo mbele ya mkono wa kafiri mwenye nguvu, anipige mchomo wa kunimaliza, mchomo wa yule ambaye kafiri ana kiu ya kuua. Bihirbatin tunqidhu al-ahshaa, anipige silaha imalize kabisa machango yangu, walkabiri, na maini yangu.
Katikati kabisa. Hatta yuqal, mpaka pasemwe, idha marru ala jadathi, watapopita watu kwenye kaburi langu siku moja waseme arshadahu Allahu min ghazin wa qad rashada. Bwana huyu naona kaburi ile hapa hivi amemuongoa Mwenyezi Mungu huyu katika vita fulani, akishaongoka huyu. Waseme hivyo watu. Thumma, kisha baada ya hapo, innal qauma tahayyau lilkhuruj, askari wale 3,000 wakajitayarisha kutoka. Faata Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu Rasulullah, bwana Abdullah ibn Rawaha akamwendea Mtume, fa wadda'ahu, akamwaga naye vile vile. Thumma madaw, kisha wakaenda zao, hatta nazalu Maana, mpaka wakafika pahala panaitwa Maana, min ardhi Sham, katika ardhi ya Sham. Fabalagha nnasu, ikawafikia habari Waislamu, anna Hirakli, maana wanakwenda kupambana na Hirakli. Wakati huo Hirakli yeye ndiye mtawala wa Kirumi, na Warumi wakati huo ndio wenye kutikisa dunia kwa silaha au shujaa na kila kitu. Ikawafikia habari anna Hirakla kad nazala maaba min ardhi albalqa, amefikia katika pahala paitwapo Maaba katika ardhi ya Balqaa, fi mi'ati alfin min arrumi, amefika na askari wa Kirumi wafikao mi'ati alfin, yani 100,000, 100,000, laki. Wao Waislamu ni 3,000, 3,000 kwa laki, na si laki tu. Wandhamma ilaihi, na wakajichanganyisha pamoja laki moja hao, min Lakhmin, katika kabila la Kiarabu jingine la Lakhmin, wa Judhami, na kabila la Judhami, wal Qaim, na kabila la Qaim, wa Bahara, na Baharaa, wa Yali au Wabali mi'ata alfin minhum, na wao Waarabu vile vile kabila hayo matano yakawa yametoa 100,000 nyingine, laki nyingine, 200,000 kwa 3,000. 2 lakhs wanakwenda against na 3,000. Alaihim rajulun, hawa kabila la Bali wanaye mtu shujaa sana ajulikanaye, watu kama 20 hivi 30 mbele yake hawasimami. Min Baliyin, huyu alikuwa ahadu Irasha, ni mmoja katika watu Irasha, yuqalu lahu Malik ibn Zafila, akiitwa Malik ibn Zafila, alikuwa shujaa sana huyu. Falamma balagha dhalika almuslimina, ilipofika habari hiyo Waislamu, aqamu ala Ma'an, walisimama kwanza hapa Maani kupiga kambi, lailataini, kwa kiasi cha siku mbili, yandhuruna fi amrihim, wanaanza kufikiria jambo lao, vita vinakwendeka hivi, 200,000 iko huko, sisi 3,000. Waqalu, wengi wao wakatoa rai, naktubu ila rasulillahi, tuandike barua rasmi kwa mtume wa Mungu, fanukhbiruhu, tumpe habari, biadadi aduwina, adadi ya adui yetu, fa imma an yumiddana birrijal, tumtake mtume ama atuongezee watu kuja huku, wa imma an yaamurana biamrin, au atupe amri nyingine, aidha turudi nyuma au tufanyeje, fanamdhi lahu, na sisi tupate kuitekeleza amri hiyo, lakini kwanza tuseme. Abdullah bin Rawaha yuko pale, fashajjaa nnasa, akawashajiisha watu 3,000 wale, akawaambia hivi. Fashajjaa nnasa Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu waqala ya qaum, akawaambia enyi watu, wallahi inna allati takrahuna lallati kharajtum tatlubuna, wallahi mnalolichukia sasa ndilo hilo ambalo nyinyi mmetoka kulitafuta. Mtume wa Mungu shatamka wazi wazi, maana leo akamate bendera Zaid ibn Haritha, akipigwa akamate Jaafar ibn Abi Talib. Vita hivi ndio vya kuacha mtu hivi, aljanna iko pale.
Na akipigwa Jaafar ibn Abi Talib aikamata bendera Abdullah bin Rawaha, twendeni. Hakuna kupeleka barua kwa Mtume, na Mtume alikuwa anajua tunakwenda kupambana na nani sisi. Kwa hivyo hilo mnaloliogopa ndilo mlotokea kulifuatia. Ashahada ni ushahidi. Wama nuqatilu nnasa bi'adadin, na sisi Waislamu hatupigani na watu kwa idadi kubwa tulionayo, wala quwwatin, wala kwa nguvu tulionazo nyingi sana, wala kathratin, wala kwa wingi wetu. Vita vyetu sisi na Mwenyezi Mungu. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vingapi vichache vimewashinda vikundi vingi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ma'as sabirin, na siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Ndani yake mna Mwenyezi Mungu wenye kusubiri. Ma nuqatiluhum, sisi hatupigani nao hawa, illa bihadha din, isipokuwa kwa dini hii bana, alladhi akramana Allahu bihi, dini ambayo Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi kwa hiyo. Fantaliku, basi ninakwambia nendeni na twende. Fa innama hiya ihda alhusnayaini, huko kuna mambo moja kati ya mazuri mawili ndio tutakayoyapata huko. Moja kati ya mazuri mawili, imma dhuhurun wa imma shahada, imma Uislamu udhihiri katika dunia au tukafe shahidi. Faqala an-nasu, hapo baada ya speech hiyo wanajeshi wote wakasema, qad wallahi sadaqa ibn Ruwaha, wallahi amesema kweli Ibn Rawaha, twendeni. Ikawa pale hakuna fikra nyingine ila ni kuwa face maadui 200,000 kwa 3,000. Famadha nnasu, wakaendelea watu, hata idha kanu bitukhumin, walipofika pahala paitwapo Tukhum albalqaa, hapa laqiyathum jumuu Hiraqli, wakakutana na jeshi la Hiraqli min arrumi wal arab, waliochanganyika na Waarabu Warumi, bi qaryatin min qura albalqaa, katika kijiji kimojawapo katika vijiji vya Balqaa, yuqalu laha Masharif, kijiji hicho kinaitwa Masharif. Thumma dana aladu, kisha wakakaribia maadui. Wanhaza almuslimuna ila qaryatin, wakajikusanya Waislamu kwenye kijiji yuqalu laha Mu'ta, kijiji hicho kinaitwa Mu'ta, na hivi vita vyenyewe vikapewa jina yaumu Mu'ta, ghazwat Mu'ta. Hapo ni pahala walipojiwinda Waislamu, wakakusanyika, wakamwomba Mwenyezi Mungu sana. Faltaqa nnasu, basi wakakutana watu Waislamu na makafiri, indaha, kwenye kijiji hicho. Fataabba lahum almuslimuna, Waislamu hapo wakajimobilize, wakajipandisha mori, wakaanza kujitia moyo na imani. Vipande vya Qur'ani hapo vinasomwa, hakuna kurudi mtu nyuma. Faja'alu ala maimanatihim, wakamweka upande wa kulia, huku kuliani huku rajulan min bani Udhra, tumweke mtu katika Bani Udhra. Hawa Bani Udhra ni katika Waarabu kujulikana na mashujaa mno wanapopewa kapteni vitani. Upande wa kulia akamweka huyu, yuqalu lahu, anaitwa bwana huyo Qutbata ibn Qatada radiyallahu anhu. Wa ala maisaratihim, na upande kushoto kwao rajulan min al-ansari, wakamweka mtu mmoja katika Ansari, yuqalu lahu Abayatu ibn Malik, huyu anaitwa Abaya ibn Malik radiyallahu anhu. Thumma altaqa an-nasu, kisha hapo wakaingiana watu barabara, faqtatalu, wakapigana. Faqatala Zaidun, akapigana Zaidi kishujaa, Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu, birayati Rasulillah, akiwa kaikamata bendera ya Mtume, hatta shata, mpaka akaangamia. Shata ay halaka, kama Mtume vile vile. Ikawa Zaid bin Haritha ameuawa katika vita vya Mu'ta, fi rimahi alqaumi, katika michomo ya mikuki ambayo wameelemea sana wale Warumi. Thumma akhadhaha Jaafar, kuanguka chini bendera akaikamata Jaafar kama Mtume alivyoagizia, Ibn Abi Talib radiyallahu anhu.
Faqatala alqauma, akapiganisha vita kabila na watu, hatta kutila, mpaka akauawa Jafar. Kuanguka bendera chini na garagara, Abdullah bin Rawaha anaiona zamu yangu na anajua hakika zinakwenda sasa kuuawa. Fakana Jaafar, huyu Jaafar huyu alipouawa, alipojiona kwamba yuko na kazongwa na maadui wengi, Jaafar ibn Abi Talib. Thumma akhadhaha Jaafar, kisha bendera ya vita baada ya kupigwa Zaid ibn Haritha akaiokota Jaafar radiyallahu anhu, faqatala biha, akapigana nayo bendera ile, hatta idha alhamahu alqitalu, mpaka vilipomzidi vita akazongwa, hana pa kutokea. Imezungushwa fensi ya watu wanapatao mamia, mtu mmoja peke yake, wanamnyambua, wanamnyambua, mara kidole kimetoka, mara jicho limeshafumba moja, mara sikio hakuna, mara pua imekwenda, kuna sasa hatari. Iktahama an farasin lahu, akatoka katika farasi wake Jaafar. Farasi wake alikuwa akiitwa Shaqarau, faaqaraha, akamtumbua farasi yule. Kwa nini akamtumbua? Ili watu makafiri wale wasije wakampata akamtumia Shaqara. Walikuwa Shaqara kweli huyo, anapigana vita kweli kweli farasi huyo, anajua namna ya kuattack na anajua kudefend. Kama mnakwenda watu 50, basi farasi peke yake lile vumbi lake. Mwenyezi Mungu anawapia farasi kama hawa, anasema wala diyati dhabaha, na apa kwa wale farasi wendao mbio wakitoa moto, falmuriyati qadha, kwato zatoa moto, wakipiga chini hivi moto atoka. Falmughirati subha, washambuliao special alfajiri kukicha, wana nguvu sana. Faatharna bihi naqaa, wanarusha vumbi jingi wanapoingia. Fawasatna bihi jamaa, na wanapita ndani ya majeshi katikati, wanateketea watu 100, 200, farasi peke yake. Mwenyewe Jaafar anamjua farasi ana siri kubwa, aliona mimi nateketea sinaanguka, lakini wakimchukua Warumi farasi huyu 3,000 ya Waislamu ni dakika 15 wote wanakwenda kwa chuma kile. Basi kwanza alitoka juu ya farasi, anampa ishara kwamba bwana wako ninakufa, na hakuna anaweza kumtumia farasi yule kwa Waislamu peke yake Jaafar. Basi alimtumbulia madini kwa ajili ya kwamba sio kampata Warumi akamtumia, ikawa ni hatari kwa Waislamu. Bas faqatala alqauma hatta kutila, akapigana na watu Jaafar mpaka akauawa. Wa kana Jaafar awwalu rajulin min almuslimina aqara fi alislam, ndiye alomtumbua mnyama yeye mwanzo kabisa kufanya kitu kama hicho, alafu baadaye akafuatia wengine vile vile. Sasa Abdullah bin Rawaha ambaye tunazungumza habari yake huyu, kwa dada yake alipozimia alileta maneno ya maombolezo akamzuia, akamwambia kwamba wewe hukuwa chochote ukikisema, ila mimi nikiulizwa, wewe Abdullah ni kama hivyo. Sema mtu kama huyu na bado anaulizwa, anavyosema ndugu yako anaomboleza, wewe hivi ndivyo ulivyo. Katika kuyatilia nguvu yale maneno yetu ya kwamba yeye anaadhibiwa bibukai ahlihi, hata mtu kama huyu shahidi. Hapo Abdullah bin Rawaha akatoa abiyati, anaisemesha nafsi yake, maanake pala pagumu hapo, pana uhakika wa mauti. Akaiambia nafsi yake, aqsamtu ya nafsi, na kulia yamini nafsi yangu, latanzilinnahu, wallahi utaingia kwenye bendera uichukue na upigane, hapana kurudi nyuma. Unasema nini? Unaogopa turudi nyuma? Ilimjia fikra shetani pale, akamwambia nafsi yangu, ninakuapia utashuka katika meidani ukachukue bendera kama Mtume alivyosema, upigane vita. Latanzilinna au latukrihinnahu, utakwenda kwa khiari au kwa nguvu, ukipenda usipende. In ajlaba nnasu washaddu arrina, iwapo watu ndiyo washapigwa na wengine wanatoa mayowe ya mauti, shati vilio pale vimezagaa vya Waislamu. Huyu huku ana shauti, akishatoka roho Mwingine kichwa kimeruka, mwingine mdomo hana. Sasa anaiambia nafsi yake kama watu ndivyo walivyo uwanjani hivi sasa hivi. Mali araki, kwa nini nakuona nafsi yangu takrahina aljanna, unaichukia pepo. Kwa nini nafsi yangu wewe unaichukia pepo? Qad tala ma kunti mutmainna, zimekwisha refuka zile siku ambazo wewe umetulizana duniani, umekula, umestarehe, umelala, zisharefuka zile, zimekwisha. Hal anti, kwani wewe nani nafsi yangu mimi? Kwani hukuwa vingine wewe? Illa nutfatan fi shinnatin, wewe ni katika maji kidogo safi yaliyochanganywa na mengi machafu. Tena hapa bakie kitu gani kitakachokubakisha nini? Ingia katika medani sasa hivi usadikishe maneno ya Mtume. Ya nafsu, e nafsi yangu, illa tuqtali, kama hukuwa hapa ndo iwe nini? Tamuti, utakwenda kufa pengine, na huko hakujulikane kama katika zinaa, katika ulevi, katika balaa gani, haijulikani. Tena hapa una hesitate nini hapa? Nini una sita sita sasa hivi hapa? Kama hukuwa hapa, Mtume akishasema kwamba uchukue bendera wewe tena, halafu nafsi yangu unapata taabu, ingia. Na kama hukuwa hapa, utakwenda kufa pahali pengine, hapajulikani wapi. Basi hadha himamu lmauti qad siliti, haya ndiyo mauti ambayo wewe ushafikia. Wama tamannaiti, na yale ambayo unayatamani, faqad utiti, umeshapewa zamani dunia, maisha, ushakula, ushakunywa, ushalala, ushastarehe. In tafali fi'lahuma huditi, nafsi yangu kama utafanya vitendo walivyovifanya watu wawili, anakusudia hapa Zaid ibn Haritha na Jaafar ibn Abi Talib. Iwapo utafanya vitendo vya wawili wale, utaongoka na wewe vile vile. Yuridu sahibaihi Zaida wa Ja'faran, anakusudia wawili wenzake washatangulia mbele, Zaid ibn Haritha na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Thumma nazala, kisha akateremka Abdullah bin Rawaha. Falamma nazala, alipoteremka, atahu ibn ammin lahu, alikuja mtoto wa ammi yake, min lahmin, na nyama mkononi. Faqala, akamwambia, shuddi bihadha sulbak, hebu kidogo subiri kidogo Abdallah, hebu kazanisha sulbaka yako kidogo tu mgongo, umekaa na njaa muda mrefu na kuonea huruma yako, na chukua kidogo nyama mfupa kidogo huu, kula kwanza kidogo upate angalau ile stamina, nguvu ya kukabiliana na hawa. Fa innaka qad laqita fi ayyamika hadhihi, kwa sababu wewe umeshakutana na siku zako hizi, ma laqita, ulioyakutana nayo. Akhadha, akakamata mfupa ule na nyama kidogo. Fa akhadhahu min yadihi, akaukamata mfupa mkononi. Fantahasa minhu, akamegua kidogo pande, nahasatan, nyama kidogo tonge hivi, akawa chakua chakua. Thumma sami'a alhatmata, kisha akasikia mayowe ya Waislamu yanalia, wanakufa kama taka. Fi nahiyati nnasi, katika upande wa watu wa Kiislamu wanalia mayowe, huyu anashout anatoka, huyu anakufa, namna kama hiyo, vichwa vinagaragara pale. Faqala, pale pale akajiambia tena, ndo nini nyama hii? Wa anta fi dunya, na wewe ndo katika dunia unabakia kitu gani? Unakula nini? Unakufa namna kama hivi. Thumma alqahu, akaitupilia mbali nyama ile, min yadihi, kutoka mkononi mwake. Thumma akhadha saifahu, akauchomoa upanga wake. Thumma taqaddama, akatangulia mbele, akaingia kwenye maidani. Faqatala, akapigana, hatta kutila, mpaka akauawa na vile vile Abdullah bin Rawaha. Hapo sasa bendera ikawa haina mwokotaji, maana Mtume alifikia kwa watoto hawa, hakuamrisha baada hapo ichukue nani? Khalid ibn al-Walid. Tutakuja kumuona katika hii Ahkamu Janaiz, atakitia kisa hichi mbele kidogo. Khalid alisema kwamba nikaiona bendera inagaragara chini, lakini sijui amri ya Mtume inafuatia ni nani baada ya Abdullah bin Rawaha. Mimi nikajitolea niichukue, kama kuna makosa atakwenda kulaumu Mtume huko baadaye. Lakini aliichukua Khalid, na hapo alipoingia mkononi Khalid, hapo walishika adabu yao Warumi. Hapo ndiyo mambo yakawa makubwa sana, hapo ajabu kubwa. Basi tunaposoma habari kama hizi, aghlabu akitajwa mtu kwa mfano sahaba, ni vizuri uwe nayo kidogo ile background yake kidogo, huyu ni nani?
Pale utapata kujua hasa huyu anasema kwa uzito gani, ni nani. Tayeb, tunarejea kwenye Ahkamu Janaiz. Ughmiya ala Abdullah ibn Rawaha, alizimia akazirai bwana Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu. Fa ja'alat ukhtuhu Amra, akawa dada yake bibi Amra tabki, analia. Kulia kwake lakini halii machozi matupu, anatamka na maneno kama mwanamke anavyojulikana kwenye msiba. Hili jambo malaki ni serious sana, lisichukuliwe kama ni jambo ambalo kuzungumza zungumza tu, sio maskhara. Mtu nyumbani alikataze sana, hakuna ruksa ya kusema maneno mabaya katika msiba. Mwenyezi Mungu anaghadhibika mno, analia, anasema wajabalahu, mtihani ulioje kwangu huu, nimejaribiwa mimi, wa kadha, hivi, wa kadha, hivi. Taaddada alaihi, akayataja mambo kwa idadi pale. Faqala hina afaqa, alisema kaka yake alipokuja juu, ma qulti shay'an, dada yangu kaa ukijua hukusema chochote, illa qila li, ila palisema kuambiwa mimi, anta kadhalika, wewe hivi ndivyo ulivyo. Basi falamma mata lam tabki alaihi, dada mtu alisikiliza maneno yale. Alipokufa Abdullah bin Rawaha hakuthubutu kutoa kabisa kilio. Akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi, hadithi ameitaja Imam Bukhari na Baihaqi. Wa fil babi ahadithun, na katika mlango huu kuna hadithi nyingi ukhra nyingine, nadhkuruha, tutazitaja, nasema ustadhi wetu hapa, fil faqrati al-atiya, katika paragrafu ijayo insha Allahu taala, apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu a'lam. Na tuache kwanza kwa jazi hapo kidogo. Anasema, nauliza mtoto wangu amezaa bila ndoa na mtu aliyeshirikiana naye anajulikana. Sasa je, nimuite jina la yule kijana au jina langu au jina lipi? Anaomba ajulishwe. Madhali amezaa bila ya ndoa, yule hawezi kuthibiti kuwa ni baba yake, wala hawezi kumrithi sheria. Na kama mtoto wenyewe atakuwa ni mwanamke, baba yule hawezi kusimama kumtolea idhini kwa kumpa mume. Ni kovu ya maisha ishapita. Sasa narejea kule kule, asili ya kukataa Salman al-Farisi asiitwe jina la baba yake, siri anaijua mwenyewe. Lakini sisi inakutosha kuelewa kwamba baba yake alikuwa ni muabudiaji wa jua na moto mkubwa, na akimtaka mwanawe mrithishe kazi ile, akakimbia Salman. Basi kila akiulizwa babako nani, lakini wewe, akasema ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu bwana. Kwa hivyo huyo kama utamwita ibnul Islam au bintul Islam sawa sawa kabisa. Au kidogo inakurubia katika upande wa sawa kumwita jina la mama yake, ingawa utaona kama ni kitu kinyume nyume, lakini mpaka mtume wa Mungu kaitwa hivyo, Isa ibn Maryam. Utaona kama kinyume nyume, kama ielekei, lakini kumwita jina la mama yake. Na masahaba kuna baadhi yao wengi walikuwa kiitwa hivyo, ibni mama yake, ibni mama yake. Lakini kumwita jina lako wewe baba mtu au babu mtu si sawa sawa, na kumwita jina la baba yake huyo nje ya ndoa si sawa sawa. Ibnul Islam au ibni mama yake. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajua haki zaidi, lakini kwa kiasi cha dalili zilivyo za kidini hivyo ndivyo ilivyo. Haya, wallahu a'lam.